Rujauka Byabato, Naibu Waziri wa Nishati, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kupata nafasi hii na mimi nianze kwa kuunga mkono hoja bajeti ya Wizara ya Nishati na nikiwaomba waheshimiwa wabunge wote muipitishe, na ni kwa sababu hizi chache kwa muda mfupi niliopata nitakazozisema. Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, namshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Waziri Mkuu, na hasa kimahususi Mheshimiwa Rais kwa kuniruhusu sasa ninasoma bajeti ya Wizara ya Nishati au ninahudhuria au inasomwa nikiwepo kwenye wizara hii kwa mara ya tatu. Ninamshukuru sana kwa kuendelea kuniamini, na mimi ni mmojawapo kati ya wale wachache ambao wanaweza wakaeleza jitihada na mwelekeo mzuri wa wizara hii kwa kuwahudumia Watanzania. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana wewe na ninakupongeza kwa jitihada zako na uongozi wako mzuri na kutakia heri katika lile ambalo wenzangu wote wamelisema. Nawashukuru sana waheshimiwa mawaziri wenzangu, waheshimiwa wabunge, lakini kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Januari Makamba kwa malezi yake kwangu mimi kama mdogo wake, lakini kwa kutuongoza vyema wizarani mimi pamoja na wenzangu ambao tunamsaidia kazi, na wapongeza pia. Mwisho lakini si kwa umuhimu, Mheshimiwa Spika, nawashukuru waajiri wangu wa jimbo la Bukoba mjini kwa kuendelea kuniamini na kunipa ushirikiano nikiendelea kutekeleza majukumu ya kitaifa. Mheshimiwa Spika, wizara imepokea shukrani na pongezi nyingi sana. Hapa mwanzo kabisa nieleze, shukrani hizi na pongezi hizi ni za Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi ni wawakilishi, ni wajumbe na ni watendakazi wake kwa niaba ya Watanzania, na tutaendelea kufanya kazi hii kwa sababu tunaipenda na tunaiweza na tuko tayari kuendelea kutumikia taifa letu. Lakini Mheshimiwa Spika, kama raia na mwananchi wa kawaida tu, na mimi naomba nitoe shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kwa mara ya kwanza kuruhusu pesa itengwe kwa ajili ya kupeleka gridi ya taifa kwa mkoa wa Kagera kwa kujenga laini ya kutoka Benako kwenda Kyaka. Kwa hiyo na sisi watu wa Kagera tunafurahia matunda mazuri na wito wake mzuri kwa kuwahudumia Watanzania. Mheshimiwa Spika, sasa naomba nijielekeze kwenye hoja mbili ambazo nitamsaidia Mheshimiwa Waziri kujibu, na kwa muda nitakaokuwa nao naamini nitafanikiwa. Maeneo hayo ni gharama za kuunganisha umeme, lakini pia nitaenda kwenye gharama za umeme vijijini au umeme vijijini kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge karibia wote wamezungumzia kuhusiana na gharama za kuunganisha umeme. Tumewasikia na tunawaelewa na tunatamani jambo hilo litokee kwa sasa, lakini sio rahisi na hatuwezi kulifanya kwa haraka sana namna hiyo, na sababu ni kwamba tunahitaji fedha zaidi. Mheshimiwa Spika, gharama za kuunganisha umeme halisi ni wastani wa shilingi 700,000 kwa wale ambao wako ndani ya mita 30. Kwa hiyo pale ambapo tunaunganisha umeme kwa shilingi 320,000 kwa mjini, maana yake serikali ya awamu ya sita imeweka ruzuku ya shilingi 380,000 karibia ili uweze kuunganisha umeme. Kwa wenzetu wa vijijini ambao wanaunganisha kwa 27,000 imewekwa karibia ruzuku ya shilingi 670,000 ili uweze kuunganisha umeme. Mheshimiwa Spika, gharama za sasa zina ruzuku kubwa ya namna hiyo. Sasa ruzuku maana yake ni pesa ambayo inalipwa na mwingine ili mwingine apate huduma. Kwa hiyo it's either ilipwe na mwananchi au ilipwe na TANESCO au ilipwe na serikali. Tulipofanya hesabu baada ya mabadiliko ya kurudi kwenye bei ambazo tulikuwa tukizitumia zamani Januari mwaka jana, TANESCO ilibaini ongezeko la shilingi bilioni 6 katika makusanyo ya gharama za kuunganisha. Kwa maana hiyo, kwa mwezi TANESCO inahitaji bilioni 6 ili kuunganisha watu kwa gharama ya shilingi 27,000 kwa mjini, na inahitaji takriban bilioni kama 7 kuunganisha wale wa vijijini. Kwa maana nyingine, tukitaka kuunganisha Watanzania wote wanaohitaji umeme tunahitaji takriban bilioni 13 ya ruzuku ili kuweza kuunganisha kwa shilingi 27,000. Mheshimiwa Spika, ukiipiga hii kwa mwaka ni bilioni 150 karibia na sita. Sasa jambo hili tunalielewa na tunatamani litokee, lakini sasa bilioni 156 inatoka wapi? Tunawaombeni sana waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika, mturuhusu tuendelee kuchakata.
Tuone namna ya kujibana hapa na pale ili pesa hii ya ruzuku ipatikane, gharama hizi ziweze kupunguzwa kwa wananchi ili tuweze kupata huduma hiyo vizuri kabisa. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kabisa Mheshimiwa Rais anayo nia, na pale ambapo tumekuwa tukikabwa sana amefanya. Alitoa bilioni 100 kuweka ruzuku kwenye mafuta, na amekuwa akitoa ruzuku kwenye mbolea, ametoa ruzuku kwenye maeneo mengine. Tunaamini kwa kujibana na kwa kuweka vipaumbele mbele, ili nalo utalifanikisha. Kwa sasa shughuli ya kubaini maeneo ni yapi kwa uwezo wa wananchi, kwa uwezo wa tutakuja kuliunganisha pamoja na hili ili sasa tuweze kufikia sehemu ambapo tutaunganisha wananchi wetu kwa gharama nafuu. Ni jambo zuri lenye kuleta heri, lakini linahitaji mjadala mkubwa serikalini kuweza kubaini sehemu ya kupata fedha hiyo, na mimi ninaamini kwamba tutalifanikisha. Mheshimiwa Spika, niende kwenye jambo la pili la umeme vijijini. Waheshimiwa wabunge karibia wote waliposimama wamelizungumzia jambo hili, na ni jambo la muhimu kweli. Na katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi imeelekeza ifikapo 2025 vijiji vyote viwe vina umeme. Mheshimiwa Spika, sisi hatuna wasiwasi hata kidogo, wala 25 hatutafika. Jukumu hili na sharti hili la ilani litakuwa limekamilika. Mwaka huu tutahakikisha kwamba vijiji vyote ambapo namba 30 ya Simiyu yenye wilaya ya Maswa na Meatu tumemaliza 100%. Loti namba 18 ya Morogoro vijijini 100%. Loti namba 23 ya Pwani, loti namba 38 ya Tanga wilaya ya Kilindi 100%. Loti namba 14 ya mkoa wa Mara na wamesema hapa 100%. Lakini Mheshimiwa Spika, tunakiri bado kuna sehemu hatujafanya vizuri, na mpaka sasa baada ya jitihada zilizoanza Januari mwaka huu tumebakiza loti 4 ambazo tunaona hatujakaa sawa. Loti namba 1, loti namba 27, loti namba 39 na loti namba 25. Waheshimiwa wabunge humu wamesema, tunaomba mtuamini, tumeweka mikakati, tumeweka jitihada na tunakimbizana na wakandarasi hawa, tutafanikisha. Lakini sio maneno tu. Waheshimiwa humu wengine wamesema tufungue LC. LC tayari zimefunguliwa na wale ambao wanakidhi vigezo watachukua pesa ili waweze kupata vifaa kwa wakati mahususi. Lakini tumeongeza wasimamizi. Waheshimiwa wabunge wote mnafahamu vijana wameripoti kwenye majimbo yetu kwa ajili ya kuendelea kutoa taarifa za siku hadi siku ili mradi uweze kusimamiwa vizuri. Lakini tumeongeza wahandisi wa REA kwenye level za mikoa, lakini tumeongeza tu tumekutana naye mojawapo kuto qualify kupata mradi mpya, na hii tayari tumeanza kuitekeleza, na katika hili hatutizamani usoni, tunahakikisha kwamba tunalisimamia vema. Sasa Mheshimiwa Spika, kuna mkandarasi ambaye alitajwa hadharani, sio vema tukaliacha hivi hivi. Mkandarasi anayefanya kazi ya Tanga kwenye maeneo kadhaa, lakini ana kazi pia mkoa wa Kahama. Mkandarasi huyu hakufanya vizuri Tanga, Tontani anaitwa, lakini Kahama Mheshimiwa Idi ametoa ushahidi, Mheshimiwa Cherehani ametoa ushahidi, anajitahidi sana kufanya kazi nzuri kwenye eneo la Kahama. Shughulika naye na hatua zimeshaanza kuchukuliwa, liquidated damage tumeshaanza kukata. Kwa hiyo tunaichukua loti ya Korogwe, kama ameshindwa kufanya kazi tunashughulika naye huko. Loti ambaye anafanya kazi vizuri kwa kujitahidi ya Kahama tunaendelea kumtizama kwa karibu. Lakini ilisemwa amepata kazi nyingine TANESCO. Ni kweli amepata kazi ya kujenga line ya kutoka Ununio, kutoka Ubungo kwenda Ununio. Na taarifa hizi alipata kazi kabla hatujajua haya mengine. Alikuwa ameonekana atapata kazi nyingine mbili zimesitishwa kwa sababu alionekana atatusumbua. Lakini aliwahi kufanya kazi nyingine, aliwahi kujenga line ya kutoka Dege kuja mpaka Kurasini, aliifanya vizuri. Kwa hiyo matatizo aliyoyapata sisi hatuyatazami kama ni matatizo ya jumla, tunatizama kwenye mradi husika. Kwenye mradi wa Korogwe tutashughulika naye kisawasawa mpaka tupate haki yetu na yeye apate haki yake. Huko kwingine tutaendelea kuhakikisha kazi inafanyika vizuri. Hii loti ya kutoka Ubungo kwenda Ununio ameshaleta benki guarantee. Akianza kusuasua Tunakula kichwa kwa sababu kazi yetu ni kuhakikisha kwamba huduma inawafikia wananchi. Kwa Mheshimiwa Spika, mimi niombe mtupe nafasi tena tuendelee kusimamiana na hawa wenzetu. Umeme vijijini ni siasa kwa kila mtu, lakini ni huduma kwa wananchi, na tutahakikisha tunaweza kuifanya hili vizuri. Lakini pia Mheshimiwa Spika, pale ambapo mkandarasi amesuasua leo, tusifute na rekodi zake za jana na juzi, ikaonekana watumishi labda walikuwa wamepitia njia ambazo sio sahihi. Alisema mkandarasi aliyefilisika kwenye Kinyerezi 1 extension. Mkandarasi huyo huyo alitujengea mradi wa Kinyerezi 1 vizuri kabisa na ukakamilika, unafanya kazi mpaka leo. Mkandarasi huyo huyo alitujengea mradi wa Kinyerezi 2 vizuri kabisa, umekamilika mpaka leo unafanya kazi kwa zaidi ya dola milioni 300. Alipoingia kwenye Kinyerezi 1 extension yalimkuta akapata shida. Isionekane tulikuwa na mkandarasi wa hovyo na ambaye hafai. Alifanya kazi nyingine, lakini huko tupache Kinyerezi 1 extension imekamilika na megawati 135 zimeshaingia, mradi unafanya kazi vizuri na umeziba magepo ambayo tulikuwa tuna matatizo katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda, eneo la umeme wa vitongojini tamwachia Mheshimiwa Waziri aje aliseme kwa upana wake kwa sababu lina kishindo kikubwa. Mheshimiwa Spika, kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri tulisema nia ya kuendeleza wizara ni kuifanya sekta ya nishati kushamirisha shughuli za biashara, uzalishaji na maendeleo ya sekta nyingine zote za kijamii na kiuchumi. Ndivyo tunavyoiona Wizara ya Nishati. Na jukumu hilo Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kusema, kazi hii sisi tunaipenda na Mheshimiwa Spika tunaiweza. Tunaomba muendelee kutuamini na mtupe nafasi ya kufanya hii kazi. Mheshimiwa Spika, niwaombe waheshimiwa wabunge waipitishe bajeti hii ambayo kama ilivyosemwa na wenzangu ina komponenti kubwa ya miradi, ina komponenti ndogo sana ya OC na kwa ajili ya mambo mengine. Na tukishafanikiwa hili, Mheshimiwa Spika, tunaamini baada ya bajeti kupitishwa shughuli itaanza kwa kasi. Hali na moyo tunao na tunaweza kufanya kazi hii kama mnavyotuona na jinsi mlivyotupongeza na kutupa hamasa na shukurani ambazo nimesema zote zielekezwe kwa mwenye nazo Mheshimiwa Rais. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, kwa nyuso ninavyoziona naamini shughuli ilishakamilika na namuomba Mwenyezi Mungu aibariki iwe hivyo hivyo. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, ninaomba kuunga mkono hoja na Mwenyezi Mungu awabariki wote. Asanteni sana.
Waheshimiwa wabunge.